Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Jenista Mhagama, Mbunge, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Mheshimiwa Balozi Dr. Moses Kusiluka, Katibu Mkuu Kiongozi, waheshimiwa wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, viongozi wote waandamizi wa serikali mlioko humu ndani, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nimepewa nafasi ya kusalimia, lakini kubwa kukukaribisha Mheshimiwa Rais uweze kuzungumza na hadhara hii. Tasema kwa kifupi sana, nadhani mambo mawili. La kwanza, Mheshimiwa Rais, pole sana kwa maafa haya katika taifa letu, lakini pia pole sana kwa wananchi wa Hanang' na Watanzania kwa ujumla. Kwa kweli haya ni maafa makubwa. Kupoteza Watanzania zaidi ya 80, 85 ni wengi sana, nguvu kazi ya taifa, lakini pia waliojeruhiwa, waliopoteza mali. Basi tunawaombea marehemu wetu wote wapumzike kwa amani, lakini pia majeruhi waweze kupona. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais kama mfariji mkuu wa Watanzania. Pamoja na kuwa nilikuwa mbali, lakini nilikuona ukiwatembelea wananchi wako na walifarijika sana. Nimekuona ukibeba watoto kabisa, yani mama hawezi kupoteza umama wake. Lakini ulivyoelekeza urejeshaji wa huduma muhimu, lakini pia miundombinu. Ninakupongeza sana kwa dhati Mheshimiwa Rais. Lakini pia naomba uniruhusu nimpongeze Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa. Umeiongoza timu ya serikali vema, na msaidizi wako mkuu aliyeketi pembeni yako Mheshimiwa Jenista Mhagama na timu yote ya maafa. Mmekuwa fahari kubwa. Najua wakati anatokea Mheshimiwa Waziri Mkuu alikuwa Rufiji, na nilipozungumza naye alikimbia mara moja pamoja na timu yake akimtanguliza Mheshimiwa Jenista. Kazi iliyotukuka, tunawashukuru. Lakini pia hili lililotuleta hapa, viongozi wetu wa mashirika na taasisi za umma, asanteni sana sana na hongereni. Nadhani msingefanya hivyo Watanzania wangeshangaa kidogo, maana nyinyi ndiyo mnashikilia mitaji yao. Kumbe tunapolia ni muhimu na Watanzania wakaona kwamba basi taasisi hizi zipo kwa ajili yao. Mmefanya jambo la kizalendo sana. Wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, mmefanya kazi njema sana sana. Watanzania wanajisikia vizuri na salama. Mmekuwa msaada mkubwa sana kila mara tunapopata shida kubwa. Kwa hiyo ninawashukuru wote. Mheshimiwa Rais, nilirejea jana nchini saa 8 na leo asubuhi nimefika hapa saa 1, nikakimbilia kwanza kwenda kuomba msaada wa Mungu na kumshukuru kwa kurejea salama. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, najua yamesemwa mengi. Yamesemwa mengi kweli kweli. Lakini kikubwa Mheshimiwa Rais, niko salama, nina siha njema kama ambavyo mnaniona.
Kwa namtania mtu mmoja namwambia mimi sio clone. Maana kila ninayemsalimia anasema ni wewe kweli au ni mwingine. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, nina afya njema, tayari kuendelea na kazi ukiacha hizo maalumu ambazo nilikuwa nashughulika nazo. Ninawashukuru sana viongozi wote, wananchi wa Tanzania ambao baada ya kupata taarifa ambazo hazikuwa sahihi walipata taharuki kubwa. Wengi wameniombea sana. Ninawashukuru kwa moyo wangu wote. Na hao wachache ambao wanasema maneno mengine, basi kwanza mimi nawaombea msamaha kwa Mungu. Lakini nataka nitumie nafasi hii, Mheshimiwa Rais, kuwaomba Watanzania wenzangu. Matumizi ya mitandao ni chombo kizuri, lakini matumizi yake, nawaomba sana Watanzania wenzangu tujitahidi kutumia mitandao vizuri kwa ajili ya maendeleo ya mama Tanzania. Unajua ukisema huyu mzee huyu walisema amekata moto. Wengine wanaweka picha yangu tena ile portrait, wanaweka na mshumaa unawaka. Lakini Mheshimiwa Rais, sisi viongozi pia ni binadamu. Tuna watoto, tuna wajukuu, tuna familia, tuna marafiki, tuna wafanyakazi wenzetu. Ni taharuki kubwa sana ambayo haina sababu. Mwaka 2021, mtanisamehe Mheshimiwa Rais, dada yangu ambaye nilimzika mwezi wa 8 alipoambiwa kwamba mimi mwanaye, kwa sababu alinilea, nimefariki, alianguka akiwa mama wa miaka 80. Kumbe si mambo mema. Ni vizuri tujifunze kutumia mitandao kwa ajili ya mambo mema, kuwatakia heri Watanzania wenzetu. Kama hili ambalo limefanyika hapa, ndicho Watanzania, baba wa taifa hayati Abeid Amani Karume, ndio taifa walilojenga, taifa linalothamini utu, taifa linalosimamia haki ya kila mtu. Ni jambo la muhimu sana. Kwa hiyo umoja wetu ule lazima ujengwe chini ya hiyo misingi ambayo viongozi waasisi wa taifa letu walitujengea mapema. Isiwe tusitumie vyombo hivi kwa ajili ya kueneza tu mabaya mabaya mabaya. Lakini vinginevyo, Mheshimiwa Rais, kama unavyoniona afya yangu ni njema kabisa. Lakini kubwa zaidi, asanteni sana wale ambao wote mmehangaika kwa ajili ya kuhangaika na maisha ya Watanzania wenzetu. Pale ambapo kuna shida, toke kama ambavyo Watanzania wamefanya, waliotajwa wote hapa, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Watanzania wenzao wanajisikia kwamba Watanzania wenzetu wanatujali na wanatuthamini. Sio tu wakati wanalima wanatupatia chakula tunakula, lakini pale wanapopata shida pia tuonekane tuko pamoja nao na tunaungana nao kwenye shida na raha. Mheshimiwa Rais, niliomba niseme tu hayo mawili. Uliponiapisha nilisema unitume mchana na usiku. Ulinituma huko, nimerejea nchini tayari kuendelea na kazi. Mheshimiwa Rais, sasa kwa heshima naomba nikukaribishe uweze kuongea nasi na hadhara hii na Watanzania ambayo watafuatilia maelekezo yako kupitia vyombo vya habari. Asante sana Mheshimiwa Rais.